PAULINA, unajua mpaka sasa siamini macho yangu.
Sikiliza bwana mdogo. Nimepata habari zako zote, sinajua bwana. Oa we. Wewe mambo wewe unatembea na mke wangu, sinajua bwana. Mwisho wa picha leo unaona poa mtaani unajiachia nini le? Sinajua.
Kweli umenikataa mimi na umelikubali lile teja.
Sijawahi kukuambia kabla. Mimi na mtu wangu na ninampenda.
Sasa ndo nimeamini ukweli. Usiku wa njaa ni mrefu kuliko usiku wa shibe.
Oadi. Vipi mwanangu? Ah? Oh, sio uchawi mtani kwenu mwanangu hapa.
Oa familia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa hamna jao wala nini, sinajua bwana. Kwanza nyewe ukiangalia hii ndogo hii mwanangu hii. Hii ndogo mwanangu. Kwa hiyo haisumbui chochote mwanangu. Hapa nyewe utawala tupo mtaani nini? Sio mbaya tukawa tuna enjoy mazingira kama hayo.
Ah, au vipi mwanangu?
Wewe acha mwanangu. Sema sasa da mwanangu. Huwezi amini mwanangu. Maisha ya bongo bongo tunaishi sisi haya. Da, haya maisha mwanangu sasa moja tupagawisha.
Au vipi?
Mwanangu.
Yaani kivipi yani? Afu unajua nini mwanangu di? Sema nini mwanangu? Afu nimekumbuka kitu mwanangu. Wa vipi mwanangu kuhusu ule chula wako vipi? Una mpango upi? Ushapanga kuishi naye kabisa au ndo jinsi gani?
Da, mwanangu wewe acha ndugu yangu. Sema nini sasa? Mimi hapa mahesabu yangu yote ndugu yangu. Yaani mimi mahesabu yangu yote ni kumfungia tu. Sasa kuna kitu mimi najiuliza mwanangu, yani naumiza sana kichwa mwanangu, haniwezi amini yani. Hivi mwanangu, faida ya kuoa mwanangu ni nini faida ya kuoa mwanangu unavyoona wewe yani?
Ah, di kama di.
Shika.
Wawe. Sasa mwanangu maswali gani mwanangu akuuliza hayo mwanangu?
Kwani kukuuliza mwanangu imekuwa kosa mwanangu? Eh? Hapa si maskani mwanangu. Sante moja mimi nataka nijue mwanangu, inawezekana ukaona ndevu ukaona ile labda ile mtu mzima sana, si unajua hamna mwanangu. Si unajua ile. Sema ndio hivyo mwanangu. Yaani hapo wenyewe da mwanangu mimi naumiza kichwa kichizi mwanangu.
Ah.
Mwanangu yaani da.
Oh, anasema nini di? Sikiliza sasa nikuelekeze mwanangu, nikupe kodi au vipi? Umeona bi mkubwa na dingi yani jinsi alivyokupata wewe unajua amefanya nini? Au sio? Yaani mzee kipindi hicho kaonesha kontawa muda wote anapata yani, si unajua zile? Yaani akiomba emo. Wewe kwani mimi sina saizi mwanangu niko bachelor tu mwanangu, nimetulia mwanangu.
Sema mzee mwenzangu, ujue wewe umeongea kitu lakini ulichokiongea ndugu yangu wewe hujui yani. Yaani dingi wangu mimi ndugu yangu kafokoka kichizi kwa bi mkubwa mpaka inakuwa hatua. Si unajua bwana anakaa naye. Mimi nilikuwa naona mwanangu tunakula asubuhi, mchana, jioni mwanangu. Si unajua ile. Sasa ukiangalia sasa hivi na mazingira ya dingi kule tofauti. Sasa hivi hela zina thamani mwanangu, huwezi amini mwanangu. Sasa hivi shilingi 5,000 haitoshi. Sasa angalia mimi mwanangu unavyoona nafanya kazi gani mwanangu unavyoona wewe. Na ukiangalia nikienda kuomba kazi sometime moja naambia wewe kazi mzito uwezo wewe, si unajua analetea madharau. Si unajua inaamua mpaka nianzishe vurugu, si unajua tena. Ndio naona kweli mwanangu huyu kazi anaweza mwanangu, mpe kazi huyu. Nikianzisha noma ndo napewa kazi.
Oh, sikiliza di. Umeona mtoto? Yule mtoto mbichi. Yaani mwanangu oa. Hi. Sio unaogopaje majukumu mwanangu? Oa, sikiliza. Kama umeshindwa mwanangu mimi niachie. Lile goma mwanangu mimi niishi nalo.
Baridi napokea. Sema mwanangu hiyo mimi naijua hiyo. Yaani kuachie mtoto mkali kama yule. We vipi mwanangu? Oya. Angalia mwanangu we.
Malomboso inanifanya nivimbe ila sina mfuko.
Ah, oya acha mwanangu huyo anakuja.
Ndugu yako ni?
Oya mwanetu. Njoo basi kwanza.
Punguza uzungu. Mana kukwetu kuna sembe na dagala uchungu.
Inakuwaje?
Kawaida.
Huwa ndio heshima gani hiyo mwanangu?
Kwani nimekosea kuwasalimia?
Hebu chuchumaa chini basi. Au hujui maisha maskani inakuwaje?
Za mkono.
Sema nini sasa? Mimi nataka uchezeshe hapo, sinajua bwana, fanya mpango hata mibuku nini na nitosha, sinajua ile.
Sawa. Ila mimi na 500.
Baridi kileto. Baridi jichenge basi. Oya, achana naye mwanangu. Kashaunga tayari hapo nyoki, ukiangalia inakuwa poa, sinajua bwana.
Oa di. Hebu sikiliza kwanza. Vipi kwani mwanangu mdogo? Vipi mdogo wako?
Unajua mwanangu, senta moja mimi navotuliaga kuna mambo nayasahau, sinajua. Si utu uzima, si inakuaje. Oya mboi. Unajua huyu mtoto huyu kuna kipindi alikuwa anamfukuzia sana chura yangu, sinajua ile. Alikuwa anamfukuzia sana mama mtu wangu. Sasa mama mtu mimi akananipanga bwana, kuna mtu ananisumbua, sinajua ile. Mimi mwisho wa picha nikaona sio kweli mwanangu ile. Ilibidi nikutane naye. Sema dogo mimi nimekutana naye, sinajua kilichomtokea. Oya noma, mwenyewe anaelewa, sinajua bwana, ndio maana ile kila nikimuona ni maungaji yani, sinajua ile. Ndio maisha naishi sasa hivi mimi na yeye unavyoona. Oya acha tu mwanangu. Yaani mimi nimesahau kabisa kukupa hizo ndonga mwanangu. Da.
Oa di, hebu sikia kwanza. Hii. Oa mama mtu yupi huyu mwanangu? Mama mtu yupi PAULINA au mama mtu yupi kwanza nielekeze?
Wewe naye acha mwanangu kujishaulisha babu. Mimi demu wangu mmoja tu. PAULINA peke yake, sinajua. PAULINA ndo mamkali, hakuna mtu mwingine mwanangu. Every day mwanangu mimi namuwaza yeye yani, sinajua unavyoniona, na ndio maana mimi nilivyokaa hapa mwisho wa picha nimekuuliza maswali mwanangu, umenijibu vizuri, sinajua bwana. Huyo huyo PAULINA mwanangu.
Hi. Sasa mwanangu vipi mwanangu namwacha kama hivyo mwanangu, mtoto mdogo anatazarau mwanangu, anakunya maskani, oa sio kweli mwanangu. Sasa oa sikia mwanangu di.
Ngoja mwanangu, subiri. Sema wewe mwanangu, subiri nikwambie kitu kimoja.
Hi.
Angalia sasa, wewe unataka kulianzisha mwanangu. Yule mwana mimi nishamalizana naye, sinajua bwana. Na ndio maana nimekwambia mwanangu kilichomtokea mwenyewe ameelewa. Umeona bwana? Yule mimi nishamalizana naye, wewe kausha mwanangu, kwa sababu mimi nimeona mtoto mdogo mimi namuweza, sinajua bwana. Mimi nimemalizana naye mimi kama mimi yani. Umeona bwana? Hapo yenyewe mimi mwanangu, mimi nachokiona mwanangu, yule mtoto yeye achana naye. Au kama unamuweza, ukimkuta kivyako sinajua, unaweza kumletea, sinajua. Lakini sio mazingira yaliyopita hapa na kuelewa kama tumeanzisha mwanangu, sinajua. Mimi mwanangu sasa hivi maisha ya ndege ndege siyawezi mwanangu, maisha ya kukimbia kimbia sasa hivi siyawezi. Yule dogo akirudia tupupa. Sinajua mwenyewe unaelewa mwanangu maisha yangu yanavyokuwa ni mwanangu. Hilo tu mwanangu. Sasa mwanangu, mimi nachokiona mwanangu, bora turudi kwenye mada yetu kule mwanangu. Umeona bwana? Sema kweli ndugu yangu. Sasa mimi nina kitu kimoja ambacho nakifikiria mwanangu. Unajua, mimi yule mtoto mimi yule naweza nikaoa. Naweza nikaoa kwa sababu gani nakwambia hivyo mwanangu? Mimi ule mazingira ya kumhudumia kimtindo mimi mwenyewe kidogo da. Sema ndio hivyo mwanangu, ila sasa kama mambo akiwa magumu, mimi nataka mwanangu utie power, sinajua. Akitaka kikuku mimi na shilingi 2500 namnunulia, akitaka nazi unajua tena 2500 ishaisha mwanangu, ila nazi unajua buku. Hivyo mwanangu tunaishi naye. Mamkali akipika tunakuja kula.
Au vipi? Ah, mimi najua mwanangu, sema kwa sababu ile unataka uwe kila siku uwe mwepesi, yani jinsi gani muda wote muda wa kupata tu mwanangu.
Au unaona? Umu tu.
Ah, di kama di.
Vipi bro?
Kwa kawaida. Sema nini? Hebu nisubiri mara moja. Umetokea wapi?
Nimetoka katika pilika pilika zangu ndo naelekea nyumbani.
Ah, naona mazagazaga nini?
Bwana.
Oa. Sikiliza mdogo wetu. Oa, taarifa zako mimi nimezipata. Tena naomba unisikize kwa makini. Hizo habari unazoleta mwanangu, sikufichi mwanangu utakuja kupotea. Oa. Nasikia mwanangu anatoka na PAULINA. Wanatoka na shemeji yangu mimi. Alafu mwanangu yule bwana wake unamjua yule mwanangu yule kitengo. Yaani mtaa wote huo unamjua yeye ni nani. Oa, di mtu mbaya ujue. Umenisoma? Kwa hiyo mwanangu sikiliza nikwambie sasa. Yaani nakwambia jinsi alivyo maisha aliyopitia yule jamaa yule mshikaji. Kwamba sio mtu mzuri. Umeelewa? Yule jamaa cha kwanza kwanza ni mwanajeshi.
Elewa? Tena mwanajeshi sio mwanajeshi kuna nini kijalamba anakimbia kwa mguu. Mwanajeshi yule anaendesha nini ile nini, unajua ile nini ile? Ile ambayo ina mnyororo, unajua ile mnyororo inaendesha ina mkono ina shingo ndefu, unajua ile? Na maanisha kifaru babu omboi, umesikia? Kwa mwanangu yule sio mtu mzuri. Sasa ngoja nikwambie chanzo cha yeye kufukuzwa jeshini, ujue yule omboi. Umenielewa? Walikuwa vitani kule Kongo, unajua maeneo ya Kongo Kongo kule ndani ndani kule mipakani kule. Oh, unaambiwa baada ya vita lilipigwa ile bomu hapa, fup, jamaa kalikwepa fup. Sio zile. Likaenda kumpiga tembo. Buf! Tembo chali. Yule jamaa baada ya vita sasa. Si umenisoma? Oh, unaambiwa kamfuata yule tembo kwa hasira. Kambeba tembo kamweka begani hapa. Unajua kampeleka anapojua yeye. Oh, akaenda akachukua kisu kamchinja yule tembo. Umeona, baada ya kumchinja yule tembo, unaambiwa kambi nzima wajala. Kala peke yake tembo wote. Ndugu yangu, kondo hivyo mwanangu. Yaani kama habari zote nishakupa. Umenielewa? Kwa mwanangu uliweka katika akili yako. Yule jamaa sio mtu mzuri. Kwa ndio hivyo mwanangu, vipi sasa kwanza? Maana sielewi mpaka dakika hii naona mazagazaga kibao. Vipi mwanangu? Maana unajua alosto hizi kwa kidogo. Fanya hivyo tukawashe.
Blaza, ningekupa hiyo pesa ila si unaona hizi nguo nilizokuwa nazo hapa ndo nimetumia hela yote kwenye hizi nguo. Kwa sina hata pesa, hata shilingi 10. Zote zimeishia kwenye kununua hizi nguo. Hapo Mbagala rangi tatu.
Wewe vipi babu, umependeza mwanangu, angalia mazagazaga mwanangu. Ah, wasicha dukani hichi mwanangu. We nini babu? Kwa mwanangu ni minamba yote mwanangu nimekufungulia ni password yote. Kwamba jinsi gani yule jamaa jinsi alivyo mwanangu, mradi ukae naye mbali yule mchumba. Afu bado mwanangu unaniacha solemba kweli mwanangu ndugu yangu.
Sasa tufanye hivi. Nafikiri nikikutana naye siku nyingine nitakupa hiyo pesa unayohitaji.
Ah, miausho wewe mtoto wewe.